Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari yako, karibu sana katika darasa jingine. Leo tutazungumzia je, mchawi anapaaje? Yaani mchawi anapaaje na UNGO? Anawezaje kupaa na UNGO? Kwanza ieleweke kabisa, kiasili mchawi ni binadamu ambaye hana uwezo, ile power ya yeye kupaa sio silka ya maumbile yake, wala vifaa anavyotumia yeye ni UNGO pia sio silka yake kuweza kupaa. Lakini nini kinafanya anapaa? Uelewe kitu kimoja pia kwamba wachawi wanatumia majini. Majini ndio ambao wana uwezo wa kufanya jambo lolote, na katika vitu ambavyo mwanadamu kiasili hawezi kuvifanya. Wako majini maalumu ambao wanapaa, wako majini maalumu wanaishi kwenye maji, wako majini ambao mchawi anaweza kufanya lolote, lakini kupitia wale majini. Kuna jini mmoja anaitwa Cheketu, huyu ndio maarufu zaidi na ndio ambaye kila mchawi hamkosi. Yaani kila mchawi, kila mtu anaingia katika mchawi atapalishwa yamini ya uchawi, masharti ya uchawi akatekeleza, lazima apewe jini huyu kwa ajili ya kumsaidia katika shughuli zake. Lakini kadhalika jini huyu ndio ukitupio wewe sasa ambaye sio mchawi, hapo utachukiwa na kila mtu, kila mmoja atakuona wewe mchawi, utakuwa na mambo ya hovyo mengi sana, hakuna jambo lako hata moja litakalofanikiwa. Sasa turudi katika mada yetu, anapaaje mchawi? Mchawi anafanya dawa zake ambazo anazifanya na makafara yake ambayo ameyafanya tayari kwa muda na nyakati na aina ya mavazi ambayo amevaa, yote yanatengeneza sign ambayo itakayomjulisha jini katika majini wanaitwa Maimuna At-Tayyar. Huyu ni jini ambaye ana mbawa, ambaye ndio sasa kazi yake anakuwa anawabeba wale wachawi, anaubeba ule UNGO ambaye ndani ya ule UNGO ndio yamewekwa ile madawa kwa wale wachawi wapo katika ule UNGO. Sasa ndo anafanya kupaa nao, anakwenda nao mpaka sehemu watakapotaka wale wachawi kufika, wataonyesha ishara kwamba wamefika, kisha watashushwa mpaka chini. Wakishushwa mpaka chini, watauacha UNGO wao, watakwenda katika hiyo nyumba au sehemu waliokusudia kwenye kikao au kuloga. Baadaye watarudi, wakisharudi wataupanda tena ule UNGO, kisha ndio watafanya safari kurudi kule ambako walikotoka. Inakuwaje kuhusu mchawi kukamatwa akiwa anapaa? Je, lina ukweli kiasi gani? Kwanza naomba ieleweke kwamba ni uongo, uongo kabisa wa asilimia kubwa kwa mchawi kukamatwa akiwa eti anapaa, eti wachawi wamedondoka sehemu fulani walikuwa wanapaa. Hiyo ni uongo kwa sababu wachawi hawategemei madawa ili wao kuweza kupaa. Useme kwamba dawa zinakuwa zimeisha nguvu njiani, kwa hiyo wanadondoka. Kwa hiyo ukiona kuna sehemu mtu anasema amekamata mchawi, hii mchawi alikuwa anapaa akadondoka, ujue ni sehemu ya usanii tu na utapeli fulani unatengenezwa ili mradi kuaminisha jamii kwamba pale kuna nguvu fulani ya ziada, kwa sababu kiasili anayepaa ni majini ndio wanapaa na ule UNGO. Yeah, yes, sometime inawezekana kuwa wakadondoka, inawezekana wakadondoka, inawezekana safari yao ikafeli njiani kulingana na mazingira, aina ya jini ambaye alikuwa amewabeba, lakini si kitu rahisi sana kudondokea katika maeneo ya makazi ya watu au sehemu nyingine. Kwa hiyo kifupi tunataka uelewe kwamba majini wanaitwa majini tayyar ndo wanatumika kwa ajili ya kuwafanya wachawi wakaweza kupaa. Tukutane katika darasa jingine. Naomba usubscribe, ufollow na kubonyeza alama nyeusi.